Nikija kwako moja kwa moja kaka yetu Kasim Idi, tukizungumzia swala zima la unyanyasaji na ukatili hasa nini tunazungumzia ukatili. Tukizungumzia ukatili, mpenzi mtazamaji, tunataka aelewe zaidi tukizungumzia ukatili ni kitu gani hasa.
Naam, tukizungumzia swala zima la ukatili, ukatili ni kile kitendo cha kuvunja au cha kumjeruhi mtu kwa makusudi, yani kama wewe mwenyewe umekusudia kufanya jambo hilo, ndio huwa tunasema ukatili.
Ndio sahihi, ni kufanya kitu ambacho ni kinyume na utaratibu, lakini pia ni kinyume cha haki za kibinadamu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinamwathiri yule ambaye unamfanyia. Ndio, asante sana. Kwa ufupi, labda tunaweza tukasema kitu kama hicho ambavyo umetangulia kusema. Na tukizungumzia ukatili wa kijinsia, tukizungumzia jinsia ni vipi? Yani tunataka tuelewe zaidi tukizungumzia ukatili wa kijinsia.
Naam, ukatili wa kijinsia ni kama kumfanyia mtu wa jinsia fulani kitu ambacho sicho na tamaduni za kwetu au na sicho na sheria za haki za binadamu. Kimfano, kumkeketa mwanamke au kumnyanyasa mwanamke au mfanyakazi wa nyumbani kwako. Hiki ndo tunasema ni nani ukatili wa kijinsia.
Na tukizungumzia ukatili wa kijinsia labda ni kwa wanawake tu ama kwa sababu kuna jinsia ya kiume na kike. Tukizungumzia ukatili wa kijinsia hasa, yani nataka tueleze kwamba naona umebase kwa upande wa wanawake wa dada wa kazi namna gani, kwa upande wa wanaume na unaingia vipi ukatili wa kijinsia?
Naam, vizuri sana kwamba nimezungumzia kuhusu wanawake, na katika jamii mambo mengi ya ukatili wa kijinsia mwingi unafanyiwa kwa wanawake.
Ndio.
Mara nyingi sana unafanyiwa kwa wanawake. Utasikia labda mfanyakazi huyu kafanywa hivi, mfanyakazi huyu kauliwa, mfanyakazi huyu katendwa jambo ambalo sio, yaani kinyume na sheria.
Ndio sahihi.
Lakini vile vile kwamba kuna ukatili wa wanaume kama nilivyosikia, nilivyopata kuna kusoma katika habari, katika vyombo vya habari au katika mambo ya intaneti kwamba kuna matukio ambayo yanatokea huko nchini kwangu Tanzania, kwamba kuna wanaume au kuna watoto wadogo wanafanyiwa, wananyofolewa sehemu zao za siri na wengine wanafanyiwa, wananyolewa sehemu zao za siri, na ni kitu ambacho ni kinyume na sheria na kinyume ya sheria na haki za kibinadamu.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.